Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangazia suala zima la uzazi na changamoto zake wakati wa kujifungua. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na ndani ya dakika hizi 15 ninaangazia suala zima la uzazi na changamoto zake wakati wa kujifungua. Mwanamke anapojifungua anaweza kumsukuma mtoto kutoka tumboni mwake au pia anaweza kujifungua kwa kufanyiwa upasuaji na kumtoa mtoto tumboni. Sehemu hii ya upasuaji huitwa C-section. Watoa huduma za afya hufanya upasuaji huu wa C-section kutokana na sababu kadha wa kadha, ikiwemo pale ambapo mama anaposhindwa kujifungua kwa njia ya kawaida na hivyo basi kusababisha afya ya mama au mtoto kuwa hatarini. Kesi kama hizi mara nyingi hujumuisha uchungu mkali sana kwa mama, mapigo ya moyo kuwa juu na matatizo mengine ya kitovu cha mtoto kujifunga. Hivyo basi, wakati mwingine C-section hufanywa bila sababu za kiafya, nikimaanisha ya kwamba kutokana na ombi la mama mjamzito. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, upasuaji huu wa C-section unaendelea kuongezeka duniani na kwa sasa basi unahusisha zaidi ya mtoto mmoja kati ya watano wanaozaliwa. Wataalamu wa afya wanasema kwamba fursa na utaratibu salama wa C-section katika jamii zilizo na mfumo duni wa afya kama vile barani Afrika ni njia bora ya kupunguza vifo vya akina mama wajawazito. Hata hivyo, wanawake wengi hufariki kutokana na kukosa fursa ya kupata huduma bora wakati wa kujifungua, kuvuja damu kupita kiasi au makosa yanayotokea wakati wa kujifungua. Wakati wa Maisha na Afya imezungumza na Dr. Sechelela Malechela, daktari bingwa katika kitengo cha watoto wachanga mahututi wakiwemo wale waliozaliwa njiti, akiwa huko katika hospitali ya Geisinger mji wa Pennsylvania. Hapa anaanza kuelezea changamoto zilizopo kwa mwanamke au mama anayefanyiwa C-section wakati wa kujifungua.
Kuna C-section za aina mbili. Kuna C-section ambayo mgonjwa amekuja, amekutana na daktari wake, afya yake ni njema, lakini kwa sababu moja au nyingine daktari anaona kwamba huyu mama hatoweza kujifungua kwa kawaida. Kwa hiyo wanapanga wakisema kwamba tarehe fulani utakuja hospitali, tutakulaza, utajifungua. Hiyo tunaita elective C-section. Halafu kuna C-section ya aina ya pili ambayo mama amekuja mjamzito, amekuja tayari kwa kujifungua, amesukuma kwa namna moja au nyingine, imeshindikana. Hapo wanakwenda kufanya upasuaji, na huo upasuaji sasa sisi tunaita emergency C-section. Kwa hiyo katika situation kama hiyo, either inawezekana hali ya mama ikawa iko chini au hali ya mtoto iko chini. Kwa hiyo wanafungua kwa haraka sana na kwa dharura sana. Wanapokata ndani ya kizazi kuna kovu linalobaki. Kwa hiyo hilo kovu ndio litakalosema huko mbele ya safari, wewe mama utajifunguaje mbele ya safari. Kama wakikata kizazi kutoka juu kwenda chini, ina maana kwamba kila mimba utakayoshika itabidi ufanyiwe tena C-section, kwa sababu kizazi hicho kina hatari ya ule mchano, ule mshono kuachia. Kwa wale ambao wamekatwa kwa chini, wale wanaweza, kwa mfano kama sababu ilikuwa tu ni mtoto wa kwanza huyu alilala vibaya, kama mtoto amelala vizuri, unaweza wakakuruhusu kujifungua kwa kawaida kwenye mimba zinazofuata. C-section yenyewe changamoto zake ni kwa sababu tunafanya operation. Kwa hiyo unapofanyiwa operation kuna watu wa usingizi, either wanaweza kukufanya ukalala usingizi kabisa, especially kama ni emergency, wanataka kuingia kwa haraka sana, wanakuwekea tube ambayo inaingia kwenye mapafu kukuwekea oxygen katika kile kipindi. Vyote hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikakufanya kupoteza maisha.
Mara nyingi sana cesarean section kwa sasa hivi wengi wanachomwa sindano inaitwa epidural, ambayo wanakuchoma sindano kwenye mgongo, kwa hiyo unakuwa umekufa ganzi kuanzia kwenye kiuno kwenda chini. Lakini operation yenyewe unaweza kupoteza damu, unaweza ukapata infection hasa kule kwenye mshono. Wamama ambao wametoka kujifungua kwa C-section mara nyingi wanakuwa na maumivu makali, na hayo yanapelekea wao kuto kuweza kutoa maziwa kwa ajili ya mtoto kwa haraka sana. Kwa hiyo wakati mwingine inachukua muda kwa wao kuanza kutoa maziwa kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mama yoyote yule ambaye amefanyiwa C-section, kwanza kabisa ni lazima ajue kwa nini alifanyiwa C-section. Je, mtoto alikuwa amelala vibaya? Je, mama alikuwa labda pressure iko juu? Je, kwa hiyo ukishajua sababu ukamwambia daktari wako, kwa hiyo anajua mimba nyingine, hii ilikuwa ni pressure tu ya mimba ile. Kwa hiyo kama hii pressure, mimba haina pressure na kizazi na kovu limekatwa vizuri, tunaweza tukajitahidi huyu mama akajifungua kawaida. Kitu cha pili ambacho kila mama lazima ajue ni lazima aelewe kovu lake la kwenye kizazi limekatwaje. Ukishaamka baada ya C-section, ongea na daktari wako akueleze kizazi kilifunguliwaje. Kama mkasi ulipita kuanzia juu kuja chini, wewe siku zote inabidi mapema kabisa ukishashika mimba lazima uende kwa madaktari wako ukawaeleze na ukawaambie kovu la kizazi ni kuanzia juu kwenda chini, na hao watakupangia kuanzia hapo mimba zote utakazojifungua utajifungua kwa C-section. Kama kizazi chako kimekatwa kwenda kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto kwa chini, na kama ile mimba ya kwanza ilikuwa tu labda mtoto amelala vibaya au wewe sukari ilikuwa juu, basi uwezo wako wa kujifungua kwa njia ya kawaida bado upo. Tujaribu sana, especially kwenye jamii yetu sisi ya Waafrika, kujaribu kupunguza mimba za watoto wadogo, vijana wa miaka, watoto wa miaka 15, 16, nyonga haijakomaa kuweza kusukuma mtoto. Kwa hiyo wengi wao hao wanaishia kupata C-section. Sasa mtoto una miaka 15, unaanza mimba yako ya kwanza na C-section, ina maana huko mbele ya safari zote zinazofuata zitakuwa ni kwa C-section. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu mimi na nafikiri watu wa afya wote wa kusema kwamba tujaribu sana kila mama aende kliniki akiwa mjamzito, kila mama atumie vitamini na vyakula vya kuongeza damu, lakini pia sisi kama jamii tujaribu kuongea na watoto wetu na kutafuta mbinu za kutokuwa na uzazi ambao unaanza mapema mno.
Nchini Tanzania, vijana 8 wameanzisha zahanati baada ya kupata mkopo wa fedha zinazotengwa na halmashauri kwa ajili ya vijana na wanawake, wakiwa wamelenga kusaidia upatikanaji wa huduma za afya kwa urahisi zaidi katika jamii. Vijana hao wametoa rai kwa vijana wenzao kubuni miradi mbalimbali inayogusa jamii, hasa kwa kuwekeza kwenye sekta zinazogusa moja kwa moja jamii kwa urahisi zaidi. Idi Uwesu anaelezea taarifa hii kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni safari iliyotokana na changamoto ya kukosa ajira baada ya kituo cha afya binafsi walichokuwa wakifanya kazi kufungwa.
Sehemu ambayo tumeispecify ni sehemu ambayo ina uhaba wa zahanati.
Daktari Zefania Mwanja, mkurugenzi wa zahanati hii ya afya ya jamii, anasema yeye na wenzie 7 wakiwa na ujuzi tofauti kama vile madaktari, mfamasia, mtaalamu wa maabara, muuguzi na mwanasheria, waliamua kuanzisha maabara kama njia ya kujipatia ajira hadi pale waliposikia kuhusu fedha za mkopo kwa vijana na wanawake kupitia halmashauri na kupeleka maombi yao ya kupata mkopo kwa ajili ya kuanzisha zahanati.
Wakapenda, wakafurahi sana, wakasema hatukuwahi kuona vijana ambao wamekuja na hii project. Naona nyinyi mtakuwa wa kwanza. Wengi wanakuja na project za bodaboda na whatever, lakini nyinyi mmekuja na project ambayo sisi ndio lengo letu haswa kugusa jamii. Walifurahi, ikawa ni rahisi sana kutu accept, kutukubalia kwa sababu ya ile ombi ambayo tulikuwa tumeliomba. Kwa mwisho wa siku tukapewa Pitisha kwenye bajeti ambayo ilikuwa ni ya mwaka huu ambayo iliyoisha, tukapatiwa zile fedha na moja kwa moja tukaziingiza kwenye mradi.
Kwa mkopo wa shilingi milioni 110 kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wameweza kukodisha jengo hili na kununua vifaa na mahitaji mengine. Abigail Mtanga anasema hamu yao ya kusaidia jamii kwa kutoa ajira na kuwezesha upatikanaji wa huduma za afya inawasukuma kila siku kufanya kazi kwa bidii.
Maana kuna baadhi ya maeneo kama huku sasa hakuna huduma za afya, kwa wanafuata kule Fidiforce pale Mombasa, sijui Madafu hii. Kwa hiyo sasa tukaona kwa nini tusijenge kitu ambacho tunaweza tukakifanya sisi kama vijana, tukaanzisha hospitali, kwa sababu wote tuliokutana ni kada ya afya.
Daktari Amri Ali anasema wameanza kwa kutoa huduma kwa saa 24 huku baadhi ya vipimo vikitolewa bure. Malengo ni kuendeleza zahanati lakini kuongeza huduma na hadhi ya zahanati yao hapo baadaye.
Vipimo ambavyo tumeangalia wanavyokuja sana wananchi tuseme au wagonjwa wetu wanapokuja kuvipima kwa mara kwa mara, vile ndio tulionelea kwanza tuvifanye for free kwanza. Na pia katika mipango ambayo tumeipanga kama administration, tumepanga kwamba hata tutakavyoanza kwa kuwalipisha sio kwa kiwango kama facility nyingine.
Kumekuwa na malalamiko ya mikopo hii kutorejeshwa na hata miradi inayoanzishwa kufa. Je, vijana hawa wamejipangaje kuishinda changamoto hii?
Tunasimamia sheria ya kazi. Sheria ya kazi imeainisha kila kitu, na hata pia tumeenda beyond kwa sababu sasa hivi wapo kwenye probation period, muda wa nini, wa matazamio. Kwa hiyo kwenye muda wa matazamio hapo ndo tunaanza kusomana, huyu ana tabia gani, huyu ana tabia ipi, huyu anafanya hivi, huyu ana behave hivi na hivi. Lakini na sheria pia za ajira za kazi zipo wazi.
Kuanza kazi kwa zahanati hii ni ahueni kwa wakazi wa kata ya Kipunguni, kwani walilazimika kufuata huduma za afya mbali na eneo hili, kama wanavyoeleza mwenyekiti wa mtaa wa Amani na diwani wa kata ya Kipunguni.
Tulikuwa hatuna kabisa kituo cha matibabu, hatuna zahanati, hatuna kituo cha afya, hatuna hospitali.
Na ni matarajio yetu kwamba kitafanya vizuri ili kikawe mfano bora kwa kata ya Kipunguni, kwa jimbo la Ukonga, kwa halmashauri ya jiji na Tanzania kwa ujumla.
Pengine mradi huu wa zahanati ya afya ya jamii unaweza kubadili fikra ya namna bora zaidi ya kutazama namna gani fedha za mkopo kwa ajili ya vijana na wanawake zinazotolewa na halmashauri hapa nchini zikaweza kutumika na kutoa tija zaidi kwa jamii. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mdhibiti wa dawa nchini China ameidhinisha chanjo inayoweza kuvutwa dhidi ya COVID-19 kwa matumizi ya dharura kama booster. Kampuni hiyo inasema chanjo hiyo ambayo sio ya sindano, ambayo inaweza kuhifadhiwa na kutolewa kwa urahisi zaidi kuliko jabs, itatolewa kupitia nebulizer. Wanasayansi walifanya majaribio ya kliniki kwa wagonjwa watu wazima ambao tayari walikuwa wamepokea dozi mbili za chanjo ya sindano ya CoronaVac ya China. Baada ya sindano ya kwanza inayotolewa mkononi, chanjo ya booster inayotolewa kwa njia ya mdomo ya kuvuta pumzi au inhalation katika siku ya 28 ilitoa majibu bora zaidi ya kinga mwili kulingana na watafiti. Wanasema chanjo za kuvuta kwa kutumia pua zinaweza kuzuia maambukizi kwa ufanisi zaidi kuliko zile zinazotumiwa wakati huu kwa njia ya sindano. Bado hakuna utafiti huru ambao umetathminisha utafiti wake kuhusu suala hili. Wanasayansi kutoka nchi kadhaa ikiwemo Cuba, Canada, Marekani pia wanafanya majaribio ya chanjo zinazoweza kutumika kwa njia ya kuvuta pumzi, yani inhalation, dhidi ya COVID-19. Nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakusihi endelea kuitunza afya yako popote pale ulipo. Lakini kumbuka kwamba unaweza kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com na kisha bonyeza Maisha na Afya ili kupata taarifa zaidi zinazohusiana na afya yako.